One Day Yes TV Online. Sisi.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, GKG Professional kwenye mic Wagas Kosei, nyuma ya kamera ni kwa Director King. Na kama ni the first time kuzungumzia katika scene za One Day Yes TV Online, fanya kama subscribe, kulike na comment, bila kumsahau One Way from America. Leo katika exclusive interview niko na Star Juma, ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya kazi ya mziki hapa kwetu kambini Nyarugusu. Na tunakwenda kukutana naye, tutakwenda kujua mengi kutoka kwake. Blaza, inakuwaje?
Safi sana.
Unyama. Vipi hali ya familia?
Ah, familia iko poa bro.
Hawajambo.
Yeah.
Blaza, umeshika nini mkononi?
Ah, mimi nina simu.
Simu yako inagharimu shilingi ngapi bro?
Ah, simu ya kawaida sana.
Napenda kujua inagharimu shilingi ngapi?
Hii hapa nilichukua 325,000 kama sijakosea.
325,000 do kimadola ama kimashilingi?
Mashilingi.
Kimashilingi.
Eh.
Vipi, uliagiza huko mambali kutoka Dizimu ama imetoka hapa hapa kwetu?
Ah, hii hapa simu ya kawaida bro. Yeah.
Simu gani bro? Direct tu. Mbona tuficha ficha bro?
Hii hapa ni Google Pixel.
Google Pixel.
Yeah.
Imetoka mbali.
Ah, hajatoka mbali sana. Sema si Burundi tu hapo bro.
Burundi hapo. Tuende direct blaza kwenye point, sababu nimeona posti zako sana Facebook, status Facebook, status WhatsApp pamoja na TikTok, unazungumzia sana Burundi. Kidogo kiposti ni Burundi, Burundi. Tungependa kujua Burundi kuna issue gani blaza mpaka muda wote unapazungumzia
Yeah, Burundi sasa hivi naenda kufanya huko muziki.
muziki?
Yeah.
Yaani muziki ndio unakupeleka tu.
Yeah. So mambo mengine yani. Ni music.
Ni muziki tu.
Yeah, music ndo na.
Na umeandaa kazi na nani mpaka uende Burundi?
Burundi nimeandaa kazi nyingi pale.
Kiwemo
Ikiwemo Mr. Champagne pia.
Mr. Champagne.
Yeah.
Basi kwa watu wasiomfahamu Mr. Champagne, Mr. Champagne ni mtu wa namna gani?
Ah, siwezi nikatoa tamko lolote kuhusu hilo kwa sababu ni mtu ambaye sijaishi naye.
Kwa mtazamo wako lakini.
Kwa mtazamo wangu ni mtu wa kawaida sana na ni mtu simple. Kwa sababu ni mtu ambaye mimi namfuatiliaga sana. Ni mtu ambaye kwanza anapendaga kukaa na ndugu zake, wasanii wengi kama Mr. Gave, Professor Mairo.
Au sio?
Lazima hapo utakuwa ushapata picha huyu ni mtu wa watu.
Vipi mnapokutana na Mr. Champagne waga mnatumia lugha gani?
Sijawahi kukutana naye.
Hujawahi kukutana naye?
Labda maongezi tu.
Ndio itakuwa mara ya kwanza kukutana naye. Hata mkiwa mnaongea naye kwenye simu waga mnatumia lugha gani?
Sisi huwa tunatumia Kiswahili.
Kiswahili tu. Sio Kifaransa.
Sema yeye zaidi anaongea Kiswahili ambacho hakieleweki na kwa kinanipa ugumu.
Kinakupa ugumu. Lakini kutokana na ufahamu wako unakuwa unakielewa hivyo hivyo kibishi.
Kwa sababu mimi niliishi Kongo sana.
Oh, yaani anatumia Kiswahili cha Kongo. Vipi, tungependa kujua hiyo collab ambayo mmeandaa na Mr. Champagne, vipi mshapiga audio ama ndo mnaenda hivi siku za hivi karibuni kuandaa kazi?
Ya audio tayari, sema tu tunaenda kushoot.
Mnaenda kushoot video.
Ya
Video tu.
video tu na kazi zingine nikiachana naye.
Vipi, tuzungumzie kazi ya wewe na Mr. Champagne. Mmepiga collab watu wawili tu ama kuna msanii watatu hapo?
Ah, ni wawili tu bro.
Wawili tu.
Ya.
Idea nani ametoa?
Mimi
Wewe ndo mwenye nyimbo yako. Alo connect wewe na Mr. Champagne nani labda bro?
ale ni connect mimi na Mr. Champagne. Tuseme hayo ni mambo ya kazi sasa, yako nje kidogo.
Basi sio mbaya. Nahisi hata mimi naweza kuwa nimepitiwa kidogo kuzungumzia kwa sababu najua hata kuna vitu nikikuuliza huwezi kunijibu.
Yeah.
Tungependa kujua role model wako ambaye huwaga anakuandalia mavazi nini, ni mtu wa namna gani, anaitwa nani labda?
Yeah, ni comedian.
Comedian.
Yeah, nafikiri kuna mshawahi kumfanyia kipindi Kudrat Analista Ben.
Anaitwa nani? Analista Bin.
Yeah.
Huyu huyu unayemfahamu mimi.
Yeah, huyo huyo yani.
Blaza, mbona kama nashindwa kuelewa. Inakuwaje Analista Bin anakuwa role model wako?
Yeah, Analista Ben ni mtu wangu wa karibu sana. Yeah, kwa sababu kazi nyingi tumeshirikiana miaka 7 sasa hivi tunafanya kazi pamoja.
Sasa inakuwaje, kuna connection gani kati ya comedian na mwanamuziki?
Ah, si kwa sababu tunafanya kitu kimoja, sisi wote ni wanasanaa.
Nyote ni wanasanaa.
Anaweza kafanya kitu chake, mimi nikamsupport. Naweza nikafanya kitu changu akanisupport. Yeah.
Hapo mpaka nabaki nashangaa kabisa. Analista Bin unamfahamu mimi ndo role model wako kweli?
Yeah, kiuhakika.
Uhakika.
Yeah.
Vipi, hujawahi kumuuliza Analista Bin nguo ambazo waga anazileta ili wewe uzivae kwenye shooting zako? Haujawahi kumuuliza waga anazitolea wapi maduka ambayo anataka kununua hizo nguo anapoagiza nini?
Ya, sema ule ni muuzaji kwanza wa mavazi ya mitumba.
Ni muuzaji wa mavazi ya mitumba.
Ko mzigo mpya ukiingia huwa anachagua. Hii inamfaa Star Juma, hii haimfai. Hata hivi vitu vinatoka kwake.
Vinatoka kwake. Kwa hiyo anaangalia mzigo unakufaa wewe ama ukufai.
Ya.
Sasa mbona hapo nashindwa kuelewa. Umezungumzia mtumba tu bro. Vipi kuhusiana na special nayo?
Special tunavaa kwa mfano tunaenda kwenye sherehe, wapi, labda kipindi kama na hivi, lakini nikiwa na chili home au nitoke home niende sehemu fulani tu kawaida, ya natupia tu mtumba bro.
Vipi? Kwa unataka kumaanisha wewe unapendelea sana mtumba kuzidi special?
Ya.
Hii inatokana na kukosa pesa ama ni style yako tu?
Ni style tu bro, sio kukosa pesa. Ukisema ukosa pesa, itakuwa kuna ugumu fulani kwa sababu mimi ni mtu ambaye na management. Nakosaje pesa sasa?
Unatuambia kabisa una management, huwezi kukosa pesa.
Kila muda nazingatiwa.
Kila muda unazingatia.
Ya.
Vipi hakujua kushuka comment yote kwenye kazi zako kwamba unavovaa kama ueleweki nini, comment yote kama vile ya kukashifu kwenye nguo ambazo unazovaa?
Hizo ndo nyingi, hizo ndo nyingi. Nyingi sana. Maana kumbuka kuna kipindi fulani nilitaka kufanya kazi kwa Cheche Kigoma, nilikuwa nataka record audio. Ko nilikuwa nikifika kwenye mazingira fulani lazima ni shoot. Ko nilikuwa zoea kutumia koti moja.
Moja.
So watu walivyokuwa naona, mbona uchange style, badilisha nini na nini? Ya, vitu kama hivyo vishakuwa hivi.
Na baada ya watu kuwa na comment mambo kama hayo, wewe ulichukua jukumu gani?
So unajua kuna kile kitu mtu inabidi ufanye, moyo wako kwanza unapenda, kuachana kwanza na ambao wanakutazama, ijapokuwa wale ndio watu muhimu ambao unafanya kitu ili kiwafikie. Lakini nafika hatua unaangalia kwanza.
Kwa hiyo ni wazi wewe unapenda mtumba zaidi ya special. Kuna tofauti gani kati ya special na mtumba?
Utofauti upo, wewe mwenyewe ushasema kuna special, yani ni kitu ambacho kina quality. Mtumba ni kitu cha chini.
Cha chini. Sasa inakuwaje wewe ni msanii pesa ipo alafu unapenda kitu cha chini?
Alikiba mavazi yake unaonaga anakuwa anapendelea mavazi gani?
Mimi yaani bro, mimi ndo nakuuliza sasa, ukinirudishia swali hapo ni kama vile unanichanganya.
Aha, kwa napendelea mtumba kwa sababu tuseme kwanza kwa upande wangu sijaiga kwa mtu. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye yani tuseme tunatoka kwenye familia maskini japokuwa hakuna tajiri hapa kwetu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye niliishi kwenye ile lifestyle ya mtumba tu. Mtumba tu.
Kama ulivyosema unaandaa collab na msanii mkubwa pale Burundi, vipi utatumia staili zako hizi hizi za mavazi za huku huku ama utabadili style ukiwa huko Burundi?
Kazi ndio itaruhusu.
Kazi ndio itaruhusu.
Yeah.
Yaani tuzungumzie kwanza kuhusiana na audio ambayo mmeiandaa. Peke yenu mnajua audio imelenga nini ya sasa. Yaani ngoma yenu imebezi wapi? Kutokana na kazi yenu jinsi mlivyoiandaa, kwa sababu mnaenda kukamilisha tu video na mmeshapanga kila kitu.
Yeah. Yeah.
Ni aina gani ya nguo ambayo mtakwenda kuvaa mkiwa huko kwenye shooting?
Bro, wewe si mwana sanaa?
Yeah.
Mwana sanaa nakuuliza tu, wewe si mwana sanaa?
Ndio.
Oh, kwa ujue mimi ni msanii. Mimi kazi yangu nikiingia studio nafanya audio. Nikirudi huku mambo ya video naacha director na role model. Kwa mimi niko pale tu kupewa tu, kaa hapa, vaa hivi basi, mimi haya yanihusu.
Vipi unataka kutuambia utaenda na role model wako Burundi au?
Ikiwezekana mfuko ukiruhusu.
Mfuko kiruhusu. Kwa hapo kuna uwezekano role model wako akabaki.
Lakini nikiwa kule simu zitaongea.
Unakuwa unaongea naye tu. Hii unaionaje? Mnaongea video call.
Kawaida.
Unakuwa unamuelekeza hii hapa imenikaa au haijanikaa.
Ya, nikiwa sokoni hivyo.
Oh. Sasa hii atajuaje ni nzuri kwa mtazamo tu wa simu?
Si anaelewa mimi nikitupia kitu fulani huwa kinanitoa.
Kwa kinakutoa.
Kwa sababu au tu tuseme tu kwa upande wako, ushawahi kuniona siku gani nikavaa nguo nyekundu?
Sijawahi.
Kwa peke yake nikimuonyesha nyekundu atakataa. Haikutoi hiyo mzee, chukua nyeusi, chukua nyeupe.
Chukua kijani.
Mimi ni malikia lakini sipendelei kuvaa sana hayo mavazi.
Wewe ni jambo la tatu. Oh. Yo, tukipenda kujua vipi kuhusiana na msanii ambaye mmeandaa naye muziki Burundi pale. Wewe ndo utampeleka shopping ama atafanya shopping kwa hela yake ya mfukoni, kwa sababu nyimbo ni ya kwako. Tukipenda kujua vipi hizi gharama zote zitakazofanyika za nguo atakazovaa huyu msanii ambaye unakwenda kufanya naye kazi, wewe ndo utazifanya au atafanya mwenyewe?
Ya, atafanya mwenyewe kwa sababu ya maongezi.
Atafanya mwenyewe kwa ajili ya maongezi. Wewe unatuweka njia panda vipi? Ngoma ni ya kwake ama ni ya kwako?
Nikisema maongezi na maana Ukitaka yani mwanzo wa kufanya kazi na mtu lazima kuna maongezi. Bro, sisi tunafanya kitu kama na hichi, lakini ikifikia hatua kama na hii tutafanya hivi. Ina maana mbele ya kurekodi audio sisi tulimwambia tunakulipa malipo kama na haya na shooting nini utajibeba mwenyewe.
Oh. Baada ya kumwambia hivyo yeye aliwajibu nini?
Si anaelewa wewe ni msanii mkubwa naye si anaomba makolabo. Lazima hivyo vitu vinatokea.
Oh. Basi tukipenda kumalizia na neno moja kwa watazamaji wa One Day Yes TV Online pamoja na mafansi zako ambao wanakutazama kwa muda huu
Ya, neno ambalo naweza nikawaambia mafansi wetu ni kwamba wasichoke kutufuatilia. Neno ya kwamba wasichoke kutufuatilia kwa sababu tunapambana kwa sababu yao. Kwa kikubwa wazidi kufuatilia kazi zetu kwenye channel ya One Day Yes TV na channel ya Star Juma Khan.
na channel ya Star Juma.
Unaacha Kani.
Oh.
Kani ni jina pendwa sana ya.
Juma Khan. Juma Star Juma Khan.
Sema hiyo Kani Fazal nikataza kwa sababu ni jina ambayo yani si unamjua DJ Juma Kani au Chikongo.
DJ Juma Khan au Chikongo.
Hiyo Kani kwa imetolewa lakini ni jina ambayo inakuwaga hapo muda wote.
Ni jina la ziada. Yaani lenyewe
Tokea nipo shule.
ulikuwa unalitumia.
Kani, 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 Kani.
One Day Yes TV Online. Sisi.